CCM oye! Mimi kama diwani wa kata hii kazi yangu ni ndogo sana, kuwaomba wananchi wa kata ya Makanyagio muendelee kutupa imani tena kwa wenyeviti wetu hawa, kwa sababu mimi ndio mtu wa pekee ambaye nimefanya nao kazi kwa ukaribu sana, na wafahamu vizuri wote, wamefanya kazi nzuri kwenye mitaa yetu, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kimehakikisha kwamba kinawarudisha. Lakini wajumbe, taona kuna mabadiliko makubwa. Kuna ambao walikuwepo na kuna ambao wameingia wapya. Hii ndo kazi ya CCM. Wanakupima, wakiona unatosha wanakuruhusu uendelee. Kama ulitekeleza vizuri ilani, unaruhusiwa kuendelea. Lakini kama wewe ulikuwa mjumbe wa kukwamisha wananchi, unaondoka, anapatikana mwingine, kazi ya siasa inaendelea. Na CCM ina watu wengi, ndio maana mabadiliko wakati mwingine yanatokea kwa sababu watu wako wengi ambao wanatosha kuwa viongozi. Kipindi cha miaka hii minne ambayo tumeshirikiana na wenzangu ambao wao ni miaka mitano, yako mambo mengi makubwa ambayo tumeyafanya. Kwanza tuna sekondari pale inaitwa Mpanda Day. Nafikiri wananchi wote wa Makanyagio mnaifahamu. Kipindi tunaingia madarakani mwaka 2020, sekondari ya Mpanda Day ilikuwa na madarasa 4 tu. Kulikuwa hakuna maabara, hakuna madarasa ambayo yaliyopo. Lakini sasa hivi tuna maabara 3 katika ile sekondari, lakini tuna madarasa karibia 18. Nani kama CCM? Nani kama Mama Samia? Hiyo ni eneo la sekondari tu. Tuje kwenye shule za msingi. Kipindi tunaingia madarakani ile shule ilikuwa na madarasa 8 mwaka 2020. Lakini sasa hivi kuna madarasa 12 hapo, kuna choo kikubwa cha kisasa kipo, na sisi tunamalizia. Mama Samia ameshaingiza pesa shilingi milioni 8 kwa ajili ya kumalizia choo cha pili. Na tukimalizia choo cha pili, shule ya msingi Katavi ndio itakuwa shule ambayo ina matundu mengi ya vyoo katika manispaa ya Mpanda kuliko shule nyingine yoyote kwenye manispaa ya Mpanda. Kazi hiyo tumefanya mimi diwani na wenye viti wangu hawa wa mitaa kwa kushirikiana vizuri. Nitoke hapo ni na kwetu Makanyagio hili ndio lina ukakasi kidogo. Watu wanasema barabara za Makanyagio mbovu sana. Mbovu kwa kulinganisha na wapi? Ukisema mbovu unalinganisha na eneo ili tuone hiyo ubovu ni ubovu kweli. Kama zingekuwa mbovu, bodaboda zingekuwa zinapakia hapo samaki. Kwa hiyo tukisema mbovu lazima tulinganishe. Mbovu unalinganisha na wapi? Na Karema, na Ikola, na Mpimbwe, na Majimoto au na wapi? Ukisema mbovu tunakubaliana kwamba ziko changamoto kwenye miundombinu yetu ya barabara, lakini kazi yetu sisi kama wawakilishi wa wananchi ni kuangalia namna ya kutatua hizo changamoto. Changamoto za Makanyagio kwenye barabara ilikuwa ni mvua ya mwaka huu ambao tuliokuwa nao, mpaka tumepata mafuriko mto Mpanda. Toka mimi niko Mpanda hapa nakuwa sijawahi kuona mto Mpanda umejaa na kuwa na mafuriko. Lakini sasa kama mto Mpanda unajaa na kusababisha watu nyumba zao zibomoke, watu wahame makazi yao, hizo barabara zenyewe ni za mawe zisiharibike. Tumejenga barabara za mawe zisiharibike. Barabara ni za udongo, mvua ikiwa kubwa ni lazima barabara ziharibike. Lakini zingekuwa za lami, tungeendelea kuwa nazo. Sasa nini nataka niongee kuhusu barabara? Tuko kwenye mwaka wa bajeti wa 2024 na 25. Utekelezaji umeshaanza, wenzetu wa TARURA wameshatangaza tenda, makandarasi wameshapatikana. Kazi inayofuata sasa ni kuanza kulima barabara. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Makanyagio, barabara, barabara, barabara. Diwani wenu ni diwani makini, diwani mwenye uwezo wa kujenga hoja, lakini diwani mwenye uwezo wa kushawishi. Haya nayoyaongea sidanganyi, kwa sababu sikuwahi kuwadanganya wananchi wangu. Niko diwani kwa kipindi cha miaka 9, sijawahi kuwadanganya. Kila nililoahidi onekana. CCM oye!
Kwa imani kubwa ya wananchi juu ya chama chetu cha Mapinduzi, tunaamini viongozi wetu hao wanaenda kupita kwa kishindo kikubwa. Ni mengi yanazungumziwa. Jana tumefungua dimba hili.
Kelele zilikuwa nyingi, sasa hivi kila mtu anafanya kazi na wataona Chama cha Mapinduzi kazi yake na ukubwa wake ni upi. Na kwa kweli mimi leo nafarijika sana kwa wale tuliofuatilia jana mikutano, kwa wale wenzetu huko marafiki waliofungua mikutano yao kiwilaya. Huu mkutano ni mkubwa, lakini ni mkutano wa kata. Ndugu wananchi wa Makanyagio, wenye viti wetu hawa mitaa yetu mitano ambao Chama cha Mapinduzi kimewaamini na kuteua majina yao kurudi kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi huu, ni wenye viti ambao wataendelea kutatua kero za wananchi. Na kwa mafunzo makubwa ambao tumewapa kama Chama cha Mapinduzi, tunahitaji wakayaishi maisha ya wananchi pale walipoishia waende wakapaendeleze. Lakini pia niwapongeze sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makanyagio. Mliwaamini kwa miaka 5 iliyopita, mmewaamini tena kupeperusha bendera kwa miaka 5 mingine inayokuja. Hamjataka kubadilisha sana. Na nilikuwa nawaomba kwa ridhaa yenu, wazee wangu, viongozi wangu, wenye viti wote wa mitaa mitano, msimame. Mkifanya hivyo, tutaendelea kukiaminisha chama chetu na tutaendelea kujenga umoja wetu kati ya chama na wananchi. Nyinyi ni watu wa serikali, katoeni huduma kwa kila mtu. Msije mkaangalia ni chama gani, lakini tu ili mradi awe mwananchi anayetoka kwenye eneo lako.